Karibu kwenye DMK Favoured YouTube channel. Before watching, make sure you subscribe to this YouTube channel. Sasa mambo iko hivi, kumechemka kidogo, lakini tunahakikisha ya kwamba tunapoesha kwa maneno matamu na maneno ya kusisimua ama namna gani? Sasa jinsi nilivyokuwa nimewapatia habari kuhusu Honorable Anne Wamuratha. Kuna hii kisanga ambayo iliweza kufanyika pale Thika ambapo Honorable Wamuratha ama Anne Wamuratha aliweza kupokea mapigo na wana bodaboda. Inasemekana kwamba wana bodaboda hawa waliweza kukasirika sana kwa sababu ya kuwa Anne Wamuratha amekuwa ni mfuasi wa Ruto na vile Ruto amekuwa akinyanyasa nchi ya Kenya, na sasa wakaamua ya kwamba hatatoka pale bila kuguzaguzwa hata kidogo. Niliweza kuambia kwamba gari lake liliweza kuumizwa na yeye mwenyewe pia akaweza kurusharushiwa mawe pale, na hakika ni jambo ambalo lilikuwa la kutatanisha kidogo, lakini sasa Anne Wamuratha ameweza kutoka peupe ama kutokea peupe nje na kusema ya kwamba kile kitu ambacho kiliweza kufanyika, zile visanga ambazo ziliweza kufanyika pale Thika hazikukuwa visanga za kawaida, haikuwa ni kitu ambalo ama jambo ambalo ni la kawaida, bali ilikuwa ni jambo ambalo lilikuwa limepangwa, ni njama ambayo ilikuwa imepangwa kuweza kumuumiza na kuweza kuharibu mambo yake. Anasema ya kwamba hiyo ilikuwa ni njama ambayo iliweza kupangwa na mambo kisiasa, yani kulingana na kisiasa. Anasema ya kwamba hii ni kisiasa, alikuwa anapigwa na hakika justice lazima itakuja kupatikana, na wale ambao wamekuwa wakiunga mkono hii mambo ya kutumia vijana kwa ajili ya kupiga watu wale wengine itakuja kufika kikomo, itakuja kufika mwisho. Ametamatisha na kusema ya kwamba mimi najua vizuri ya kwamba hawa vijana walikuwa funded na mtu, na huyu mtu ako ndani ya serikali, na nia ya huyu mtu ni ya kwamba kuweza kutumia hawa vijana vibaya ili waweze kufanya yale mambo ambayo yanaenda kinyume na sheria, na sitakubali mtu binafsi aweze kutumia vijana wetu kuweza kuharibu mali na kuweza kuharibu vitu za wenyewe na kupiga watu wale wengine, na nitahakikisha ya kwamba nimefuatilia na kujua ya kwamba ni nani huyu ambaye ameweza kutumia hawa vijana ili haya mambo yaweze kufika kikomo. Huyu ni Anne Wamuratha alikuwa anazungumza baada ya kile kisanga kuweza kufanyika pale Thika na kuweza kurushiwa mawe na vijana pale. Na nikiangalia naona ya kwamba hii mambo yote inakuja kwa ajili ya yale mambo ambayo sasa hivi yanaendelea kufanyika katika taifa ama nchini Kenya kuhusu Bwana Rigathi Gachagua na William Samoei Ruto, ambapo kumekuwa na msukosuko baina ya viongozi hawa wawili ambao umekuwa ukiendelea kwa muda mrefu kidogo, na sasa anasema ya kwamba jambo hili si jambo nzuri na ni jambo la kutumia tu vijana. Asante sana msikilizaji na mtazamaji, make sure umesubscribe kwa YouTube channel kabla ya kutoka. DMK Favoured YouTube channel.